Imewekwa kwenye njia yangu.
Ninatamani kila kitu kizuri duniani.
Hiyo ndiyo mipaka kwenye njia ya mafanikio.
Kwa hiyo leo nimeandaa maswali matatu ambayo naenda kumuuliza mtunzi mmoja hapo, mtunzi mkubwa tu. Leo nitamuuliza Bwana Musa Mabogo swali moja baada ya lingine, akiwa anajibu na utamsikiliza kwa sauti yake, kwa sababu nimefanya naye interview kwenye simu. Karibu sana.
Kitu ambacho kinaniongoza kuandika wimbo huwa ni hisia. Kwa kitu ambacho nakipitia mimi mwenyewe au kitu ambacho labda nakipitia mtu mwingine au vitu ambavyo vinaendelea kutokea kwenye jamii, mambo ambayo yanatokea kila matukio ambayo yanatokea kila siku. Wakati mwingine unakuwa labda upo kwenye kusoma maandiko matakatifu, unakutana na andiko ambalo linakuvutia na unapata feeling na unapata hisia ya kuandika wimbo. Lakini wakati mwingine hata ukiwa kanisani kwenye mahubiri, padre anaweza akakugusa kwenye mahubiri yake, akaongea maneno ambayo yakakugusa na ukapata hisia ya kuandika wimbo. Kwa hiyo mara nyingi kwa ujumla huwa ni hisia ndo zinaniongoza kuandika nyimbo.
Bwana unibadili, niache yote.
Hatua za kuandika wimbo kwangu mimi huwa inategemea. Kuna wakati ambapo huwa napata kwanza maneno then natafuta melody ambayo inaendana na hayo maneno. Lakini kuna wakati mwingine ambapo huwa napata kwanza melody then natafuta maneno ambayo yataendana na melody. Then baada ya hapo na kinachofuata ni harmony. Kwangu mimi harmony huwa naiona kwanza kichwani. Na ninavyoimba hiyo melody, sauti zingine zile tatu huwa naziona kwamba zitatembeaje, sauti ya nne itaendaje, ya tatu hali kadhalika ya pili. Then nakuja sasa kuiweka kwenye karatasi na kuangalia sasa ile harmony ambayo nilikuwa naiona kichwani, je, iko sahihi au kuna makosa fulani nimeyafanya ya kimuziki. Kwa hiyo kama ni kuna makosa ya kimuziki nimeyafanya, then narekebisha hizo chords na kaa vizuri, then unakamilika kuwa wimbo kamili. Baada ya hapo labda ni kutafuta tu sasa mashairi ya kuongezea hapo, utafuta maneno mengine ya kuongezea kujazilizia ili uweze kuwa wimbo kamili.
Yesu wangu ivunje Bwana.
Wimbo ambao unanigusa zaidi kati ya nyimbo zangu zote ambazo nimewahi kutunga, zipo nyingi, lakini kwa sasa naweza nikasema ni Vunja Mipaka. Vunja Mipaka kwa sababu kuna baadhi ya mambo nakuwa nayawekea jitihada kubwa, lakini matunda yake yanakuwa ni kidogo, hayalingani na jitihada ambazo nakuwa nimeziweka. Nikikaa kutafakari nagundua kabisa kwamba kuna vizingiti au mipaka ambayo imewekwa katika ulimwengu wa roho, kwenye milango yangu ya baraka, kwenye milango yangu ya kuzifikia baraka ambazo ameniandikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili niweze kuzifikia hizo baraka, lazima mipaka hiyo ivunjwe kwanza katika ulimwengu wa roho. Nitaweza kufika sehemu ambayo natamani kufika.
So kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kusikiliza nyimbo za Musa Mabogo, channel ya YouTube, tafuta nyimbo zote ambazo ameandika, sikiliza nyimbo zake na utajua ana uwezo gani huyu bwana. Ukitaka kufanya naye kazi, basi nitafute mimi, nitakuconnect naye kwa sababu hajanipa ruhusa ya kushare namba yake. Karibu sana na uendelee kufuatilia. Asante.
Inayozuia Yesu wangu kwako Bwana, ivunje.